Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 11 msimu wa 3 simulizi nani anahusika, dakika ya 98. Ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa, tunakwenda kumalizia simulizi yetu nzuri kweli kweli msikilizaji. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Roni ya Mafufu baada ya kupewa taarifa kuwa Octavian Jepe Ojo Ogogo kwa ndiye 880 alichimbua historia yake toka mama yake Stumai Ogogo. Andiko lilikuwa limebeba kichwa cha habari, mimba ya mvuvi iliyoingiza taifa gizani. Andiko lilivutia kusoma. Msomaji alisoma kila neno na alipofika mwisho alisonya kwa nguvu. Mwandishi alijua kuishawishi nafsi ya msomaji na kila aliyesoma alimuona Kanali Ojo kama mtu mbaya ambaye jamii haikumuhitaji hata kidogo. Maoni yalikuwa mengi sana. Kanali Ojo akamatwe na afikishwe mahakamani yeye na wenzake ambao walikuwa wamehusika na mauaji ya rais. Katika hali isiyotarajiwa na viongozi, maelfu ya wananchi ndani ya jiji la Dazul waliandamana mpaka mahakama kuu kudai mahakama imfungulie kifungo cha maisha Dr. George Daktani. Jiji la Dazul likawa limeimba jina la daktari huyo wa macho. Kutoka mmoja alikuwa amechukiwa yeye na familia yake mpaka kuwa mtu ambaye jamii ilikuwa imejitokeza na kumkingia kifua. Chama cha madaktari kilipatwa na aibu kubwa, hawakujua wanatakiwa kufanya nini. Mwezi mmoja uliopita walijitokeza hadharani na kumkana mtu huyo kwamba hafai kuitwa daktari. Leo watu walikuwa na mabango yenye ujumbe wa kutaka daktari huyo aachiwe huru na alipwe fidia kubwa ya kumpotezea muda wa miaka 14. Bana. Basi msikilizaji, nikuchukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa dakika 98. Umevumilia kuchelewa kote kwa simulizi hasa msimu wa 3, lakini bado hukuacha kungoja. Basi mimi binafsi nikushukuru sana na nikuombe kitu kimoja. Wewe umesikiliza, umeenjoy, umejifunza mambo mengi. Kama hujajifunza, mimi nimejifunza. Cha kufanya wewe, mtafute jamaa, rafiki, msimulie kwa ufupi kisa hiki cha dakika 98 ulivyokielewa na ulivyojifunza. Alafu mwambie kwamba ukitaka kuisikia simulizi mpaka mwisho, nenda ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, sawa? Kasikilize simulizi dakika 98. Mimi naweza kuchambulia simulizi tangu mwanzo mpaka mwisho kwa dakika 10 tu mpaka 20. Lakini nikakufanya pia ukaweza kutamani sana kusikiliza na kujua yaliyomo kwamba yamo. Basi wewe fanya hivyo kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia unaweza ukashare tu links za simulizi, playlist link na vitu kama hivyo. Ukajulisha watu wakapata kusikiliza wengi na wengi zaidi. Wanavyosikiliza wengi ndivyo unapata nguvu ya kukuletea vitu vipya na vikali zaidi. Ukipenda hakikisha umegonga like yako kwa uzuri kabisa, umeshare, umelike, umerusha comment yako hapo chini. Mimi napita nasoma comment, kila comment unakuwa unaandika mimi nakuwa nasoma. Sawa? Alafu shout out nyingi, masaruti ya kutosha kwako msikilizaji wangu wa nguvu. Uliyesikiliza SMX hapo, saruti nyingi sana kwako kwa sababu umechangia kitu fulani pale ambacho kinatupa nguvu zaidi ya kuweza kuandalia vigongo vikali sana. Ulisikiza kupitia WhatsApp pia, saruti nyingi sana kwako. Ulisikiza YouTube, saruti nyingi za kutosha kwa sababu wewe ni Simulizi Mix, mwanafamilia wa kweli wa Simulizi Mix. Tumalizie kabla tujaingia kuanza maandalizi ya simulizi ya Gambling City, jiji la kamari kutoka Fabian Baguya. Lakini kutoka juu Daktari Siara ameniambia kwamba na vigongo vikali vingi sana, ila kaniambia nitachagua nianze na ipi. Kujua nataka kuchagua ipi, basi tucheki pale WhatsApp kupitia 0677062012, nitakujuza. SMX App ndo habari ya mjini. Leo tusikilize msikilizaji katika sehemu ya 10. Tumalizie simulizi yetu. Maandamano makubwa yalifanyika katikati ya jiji kubwa la Dazul. Yalimrudisha ikulu mwanasheria mkuu wa serikali kwa wakati huo ambao Dr. George alihukumiwa. Jaji Dr. Gertrude Mali Mawe Magumu alifika ikulu akiwa ameongozana na timu nzima ya wanasheria ambao walikuwa wamehusika kwenye kusimamia ile kesi. Walikutana na mwanasheria mkuu wa serikali wa sasa na timu yake. Rais na viongozi wake wote wa vyombo vya usalama walikuwepo pia kwenye kikao hicho kizito. Mara ya mwisho kutokea kwa maandamano ya nchi hiyo ilikuwa ni miaka 14 iliyopita, kipindi ambacho madaktari walikuwa wameandamana na kuiomba mahakama impe hukumu stahiki mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji ya Rais Mabelo Babu Zibazozina. Baada ya kipindi kirefu kupita, mtu yule tena alikuwa amerudi na kusababisha maandamano mengine ambayo yaliitaka mahakama kumwachia huru daktari huyo huyo. Makosa yalifanyika kwenye ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa TSS. Wao ndio ambao walikuwa wamemkamata na kufanya upelelezi kwa kipindi cha miezi miwili tu. Mtuhumiwa alikubali kwa kinywa chake kwamba alikuwa amehusika na mauaji hayo, kwamba alihusika uzembe kwenye kazi yake aliua bila kukusudia. Hapo ndipo anapofanya kwamba tukakuita wewe hapa. Kama mtu aliua bila kukusudia, kwa nini adhabu yake ilikuwa ni kubwa? Kwa nini gereza lilikuwa amepelekwa lilikuwa ni siri yenu nyinyi? Kwa nini kulikuwa kuna kaburi ambalo watu walikuwa wameonyeshwa kwamba Dr. George alikuwa amezikwa pale? Kuhusu adhabu hilo ataulizwa jaji ambaye Alikuwepo kwenye kizimba? Kuhusu siri za gereza alilokuwa amepelekwa kufungwa ni sababu za kiusalama tu. Hata kuwepo kaburi lake ni sababu za kiusalama. Je, palikuwa na mbinu za kumuua daktari huyo? Kwa sababu kumpeleka mtu kwenye gereza gumu kama gereza la Ngaraba kulikuwa na utengenezaji wa mazingira ya kuweza kufanyika kwa mauaji ya daktari huyo. Ulihusika? Akupeleka kwenye gereza la Ngaraba ni maamuzi ya jeshi na la magereza ambalo lilikuwa limesema kwamba halina gereza lenye ulinzi wa kutosha kwa usalama wa mfungwa huyo. Jeshi la magereza likawa limependekeza akafungwe katika magereza matatu. Ndipo gereza la Ngaraba likaonekanika kuwa salama na lenye ulinzi wa kutosha kwa usalama wake. Na wajibia maswali mpaka watu wa magereza leo yani. Au unadhani daktari huyu anafaa kuachiwa huru? Asiku sheria tuongeze neno. Tunachoongeza kwenye kuitafsiri sheria ni busara tu. Sheria inasemaje mtu akikutwa na hatia? Ataachiwa huru na kutoka kifungoni, pia atalipwa fidia kwa kiasi kile ambacho alikuwa ameumizwa au alikuwa amepata hasara kwa muda wake. Kwenye kuongeza hapo, busara inatakiwa itumike kumsafisha huyu mtu. Ni mtu ambaye rekodi inaonyesha kabla ya hapo aliwahi kufika mahakamani kwa kesi ya mkewe tu ambaye alikuwa amesingiziwa kuwa mtoto wa yule mwenye genge la madawa kulevya. Hakuwahi kuwa na kesi yoyote ile. Bila kusahau alikuwa ni mtu mwenye kutoa sana kwa jamii yake. Hivyo ofisi ya mwanasheria kabla haijatangaza kuirudisha mahakamani kesi hiyo, basi itulie na ihakikishe kwamba mtu huyu anakuwa safi kama alivyokuwa hapo mwanzo. Mwanasheria Jaji Dr. Gertrude Mali Mawe Magumu alimaliza ngwe ya maswali yake. Kikao kiliendelea na mada nyingine nyingi tu ikiwemo kuweza kuirudisha nchi kwenye amani na kuwatoa wasiwasi wananchi. Kikao kiliisha na kila mmoja aliondoka kwenda kwenye majukumu yake. Rais Joseph Mzuru alikuwa na mazungumzo na mkuu wa majeshi ndani ya ofisi yake. Kile alichokifanya watu wake pale kwenye kituo cha polisi kinaniogopesha sana. Alinitumia ujumbe na kuniambia kwamba atamalizana kwanza na mtu huyu kisha atanifundisha adabu. Awe ndo rais wa nchi, raia nambari moja wa taifa la Tanzania kwa sasa hivi ni wewe. Watu wote nchi wapo chini yako wewe. Usimwogope mtu yote yule. Jifunze kitu kimoja kuhusu mbwa mkali. Mbwa mkali huwaga abweki mara nyingi. Na kama ukiona mbwa mkali anabweka mara nyingi, basi ujue kuna mawili. Anamuogopa mtu anayembwekea au sio mbwa mkali tena. Hivyo huyu bwana huyu hivi sasa anatuma tu ujumbe za vitisho kwa watu. Huyu bwana hana la kuwafanya. Kitu kilichokuwa kinampa kiburi ni kikosi cha MSF. Mimi tayari nimeshampiga pini kule. Na nyie huku mnatakiwa kumpiga kichwani huyu nyoka mpaka afe. Usingiwe na uoga. Anakushinda yule mtoto katoka mbali huko kaja hapa ana hasira. Na huyo kenge wewe rais kabisa unakuwa unaingiwa uoga dhidi ya mtu kama huyo. Mkuu wa majeshi alimwambia rais ambaye alipata matumaini kidogo kwa maneno hayo ya mwenzake huyo. Umeridhika na maamuzi ya leo? Nimeridhika nayo. Wasiwasi wangu ni kwamba huyu mtu anaweza kujiua na kufanya kesi kwa ngumu sana. Kwa nini unaweza kwamba anaweza kujiua? Kwa sababu taarifa ya jana ilikuwa imemvua nguo zote. Na hii ya leo ambayo wananchi watatangaziwa kwamba mahakama imemwachia yule daktari zitamfanya aone nchi ipo pamoja na daktari. Anaweza kuwaza kujiua ili tu kutukomoa sisi. Sasa hapa ni kufanya juu chini akamatwe na afikishwe mahakamani. Itakuwaje kama ikataa? Swali la kitoto hilo, kuna watu saba ambao wanashirikiana nao. Kama ingelikuwa mtu akikataa kufanya kosa mahakamani basi anakuwa ameshinda, basi haina haja ya kuwepo kwa mahakama. Mtu angelikuwa kipanda kizimbani na kataa alafu anashinda. Huu ndio mwisho wake, wala hana mwisho mwingine zaidi ya huu. Mkuu wa majeshi alikuwa na uhakika kwamba huu ndio mwisho wa Kanali Ojo, wala hana nafasi ya kuchomoka kwenye hiyo kesi. Sheria haiwezi kuwapa hawa watu kile ambacho ninachotaka kuwapa mimi. Wale walio kwenye mikono ya vyombo vya usalama kwa sasa hivi naachana nao. Naanza na huyu mtu anayejiita Mifupa 26. Huyu kijana ndo ambaye alikuwa amenunua miwani ambayo ilitumika kuweza kupitishia sumu iliyomuua rais. Ana pesa kwa sasa. Anatembea na walinzi 6 mpaka 8 wakati mwingine. Ila walinzi hao wote hawana uwezo wa kuweza kutuzuia kumtia nguvuni wapo kama tutakuja na wazo zuri la kuweza kukutana naye. Huyu ni shahidi mzuri sana kwenye hii kesi. Tukimpata yeye basi tutakuwa tumeshatimiza kipande cha mwisho kabisa kwenye mchoro wetu. Dr. George alizungumza na Roni ya Mafufu ambaye alikuwa busy kutafuta taarifa za muhimu za mtu huyo. Kazi kubwa ya kumnyong'onyesha Kanali Ojo iliyofanywa na kijana Roni ya Mafufu akiwa nyuma ya kompyuta yake. Bwana mdogo mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ufaransa mwenye asili ya nchi ya DRC Congo. Baada ya kumnyong'onyesha mtu huyo, Kilichokuwa kinafuata ilikuwa ni 26 Bones kumkamata Mifupa 26. Mara mwisho muuzaji wa sumu hiyo alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi akiwa kwenye kambi ya Mbweha kule kwenye mji mdogo wa Nyamapo. Jeshi la polisi lilimshikilia kwa miaka miwili. Baada ya hapo lilimwachia huru kwa kusema kwamba hakuwa na ushahidi wa kutosha kumfanya mtu huyo apatikane na hatia. Sekeseke lililokuwa linaendelea ndani ya nchi likamfanya mtu huyo anayejiita Mifupa 26 kujificha. 26 Bones alikuwa anaweza kuacha vitu vyote ila hakuwa na uwezo wa kuacha biashara ambayo ilimpatia utajiri mkubwa na kuwa kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Aliendelea na biashara yake hiyo ya kuuza sumu na vifaa vyenye sumu ambavyo vilitumika kwenye mauaji ya watu. Kujificha kwake kulikuwa hakuna maana. Kuna kijana mtundu Loni ya Mafufu alifanya maajabu yake kwa mara nyingine tena. Alituma maombi ya kutaka kununua kisu chenye sumu kali, kisu ambacho kinaweza kutumika kufanya mauaji ya watu kuanzia 10. 26 Bones akamhoji maswali mengi, yote alijibiwa vizuri sana. Walikubaliana biashara hiyo ifanyike alfajiri ya saa 11 kwenye daraja la Ibungu. Ronia Mafufu alikubali kufanya hiyo kitu huku akisisitiza kuwa iwe siri ambayo haitavuja popote pale. Saa 10 usiku Ronia Mafufu alikuwa kwenye daraja hilo akimsubiri mtu huyo afike. 26 Bones ambaye alikuwa hajawahi kumwamini mtu yoyote yule kwenye kazi inayohusu pesa nyingi. Ilipotimu saa 11 kamili alifika na gari lake moja tu yenye walinzi watatu. Ilikuwa ni biashara ya kufanyika chap chap. Ronia Mafufu alitoka ndani ya gari ndogo nyeusi akiwa na begi lenye pesa, huku 26 Bones akishuka akiwa na begi lenye kisu hicho. Utapeli ndo uwaga inakuwa ni jambo la kwanza kwa watu wanapofanya biashara za magendo zinazohusu pesa nyingi. 26 Bones alipoona kijana huyo amekuja peke yake bila mtu yoyote yule, aliwapa ishara watu wake wamtolee silaha kijana huyo. Hapo ndipo kila kitu kilipoharibika. Mlunguaji alikula vichwa vya walinzi hao watatu ndani ya sekunde 30 pekee. Walibaki Lonie Mafufu na 26 Bones wanatazamana. Muuza sumu alishindwa kuchomoa bastola yake, alibaki akiwa anatazamana na mtu huyo asijue anatakiwa kusema au kufanya nini. Umetumwa kumbe? Hapana. Mbona watu wangu wameshambuliwa? Kwa sababu mlikuwa mnataka kufanya utapeli. Naweza kwenda? Ndio, unaweza kwenda. Biashara mimi na wewe imeishia hapa. Lonie Mafufu aliongea bila kuwa na wasiwasi. 26 Bones alinua begi lake tu na kukimbilia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari alishangaa kukuta dereva sio yule ambaye alikuwa amemwacha. Dereva huyu hakumtambua alipomtizama kwa mara ya kwanza. Dereva akafanya utambulisho wake na kumfanya 26 Bones kushuka kwenye gari na kutaka kukimbia. Alidakwa na kupigwa kichwa kizito, alienda chini na kupoteza fahamu. Waliondoka naye kiwepesi. Kazi ilifanyika ndani ya dakika 5 tu na 26 Bones alikuwa kwenye mikono ya Dr. George. Katika kile alichopatia George ni kuwa na kijana huyu kwenye upande wake. Kazi ngumu alizifanya kwa njia nyepesi sana. 26 Bones alizinduka yupo mikononi mwa kiumbe ambacho alikuwa anakisikia tu, leo kilikuwa mbele yake. Dr. George alitisha kumtazama namna alivyokuwa yuko usoni. Ukisikia mambo ambayo alikuwa anayafanya, basi kumtazama tu tumbo lilikuwa linapiga mgurumo mbalimbali. 26 Bones alipoulizwa maswali machache tu alifunguka kila kitu. Alielezea mara ngapi alikuwa ameletewa miwani iliyokuwa imewekwa sumu. Alielezea mpaka siku ya mwisho ambayo rais alitakiwa kuanguka, lakini alisubirishwa mpaka alipokuwa ameenda kukatika akiwa yuko juu ya kitanda cha upasuaji. Huu ndio ulikuwa ni ushahidi ambao Dr. George alikuwa anautaka sana. Ushahidi ambao ulihitimisha kila kitu. Video ilipandishwa mtandaoni, kila mwenye kuifuatilia jambo hilo alikuwa anatazama video hiyo ndefu yenye masaa 3 na dakika 32 mpaka mwisho. Watu wengi walimpongeza Dr. George kwa uthubutu wake mkubwa wa kuitafuta haki yake kwa nguvu. Inspector Mateo Rahozi ambaye ndiye alikuwa anawahoji maswali watu hao kwenye video zote zilizokuwa zinapanda mtandaoni alijizolea umaarufu mkubwa sana. Miezi miwili nyuma alimtaja Dr. George daktari kama muuaji wa rais. Miezi miwili mbele alikuwa upande wa daktari huyu akiunga juhudi za daktari huyo kwenye kuwapata wahusika kamili. Alibaki mtu mmoja ambaye ndiye mhusika mkuu. Kila mtu alingoja kuona kama watafanikiwa kumnasa mtu huyo. Hey, bana, yeah. Hey, kazi kweli kweli. Haya, ngoja tuone msikilizaji. Upande wa Kanali Ojo na Dr. Royce mambo yalikuwa magumu. Kitendo cha maisha yake kuwekwa hadharani kupitia andiko la mimba ya mvuvi iliyoingiza taifa gizani kilimfanya kujihisi yupo uchi hata kama anatembea akiwa amejitanda mavazi kedekede.
Alimuita mezani kijana wake Teru na kufanya naye mazungumzo ili kuona ni kipi anaweza kumsaidia kimawazo. Njia pekee ya kuzima hizi sifa za huyu mtu ni kupitia mtandao. Jambo la kwanza unatakiwa kujificha ili wasiweze kukupata, alafu sasa utapita njia ile ile aliyokuchafulia wewe. Kuhamisha watu kimawazo. Unatakiwa kuja na mipango madhubuti. Unapoona mambo ya George yananyooka, sio kichwa chake kile. Kuna mtu yuko nyuma ya kile ambacho kinafanyika. Hivi sasa wameshampata kila mmoja, bado wewe tu. Mtu aliyechora ile michoro atakuwa na kuchora wewe sasa. Ukizubaa utanasa kwenye mtego huo. Unajua haya maisha tunayoishi sisi, waandishi pamoja na mafundi michoro ya kazi wanaijua vizuri sana. Tafuta mtu akanushe kwanza kwamba hakuna mtu kama wewe hapa duniani. Hilo litaamsha taharuki kubwa sana mtandaoni, watu watahoji kivipi. Hapo wewe sasa utakuwa umeshashika mpini, yameshikilia makali. Utawaambia watu kwamba zile zote ni propaganda na hakuna mtu kama wewe, na kama upo basi wakukamate siku moja ili watu wakuone. Utawachanganya zaidi kwa kuambia kwamba hata Dr. George daktari halisi alishafariki, huyu wa sasa hivi sio yeye. Ndio maana hawezi kujitokeza hadharani. Kama anaweza ajitokeze ili watu wamuone, mpaka hapo ubao utakuwa unasoma 3-0. Chochote watakachokuwa wamejibu watu wataambiwa kwamba kukamate wewe au Dr. George ajitokeze, watu wathibitishe kama ni yeye. Da, sio umetumia akili kubwa sana. Kwa nini hukuniambia hili siku zote? Kanali Ojo kaongea kwa akiwa anacheka kwa furaha kweli kweli. Telu alikuja na wazo zuri lenye nguvu kubwa sana. Ni kweli kama watu wangetaka Dr. George ajitokeze hadharani, daktari huyo asingejitokeza kwa sababu sura yake ilibadilika sana alipokuwa amewekwa ile alama usoni. Jambo la pili, Kanali Ojo alikuwa na uhakika hakuna mtu ambaye anaweza kumkamata. Hivyo mambo hayo mawili yangeweza kubadili mawazo ya watu juu ya kile ambacho Dr. George alikuwa ameiaminisha jamii. Ila hata hivyo, mtoto wa George amebakisha siku 6 tu. George atanitafuta kwa ajili ya kuweza kupata dawa ya mtoto wake. Hivyo mimi sina wasiwasi kabisa. Kanali Ojo alikuwa ameongea kwa kujifariji huku akiwa anamtazama Teru ambaye alikuwa amesikitika kusikia hivyo, kwani yeye alikuwa anafahamu kwamba Dr. George hatuweza kuja hapo. George hawezi kuja hapa. Hauwezi kumuona wala kuiona simu yake kwako juu ya maradhi ya binti yake. Jaribu kufanya hilo, ndio tumaini lako la mwisho, la sivyo ushike silaha ujitengenezee njia utoroke kwenda nje ya nchi. Telu aliondoka na kumwacha Kanali Ojo akimsindikiza kwa macho. Alimpa wazo zuri ambalo kama atalitumia basi kulikuwa kuna matumaini ya kuibuka upya na kumpa wakati mgumu Dr. George. Alienda na wazo hilo kwa Dr. Arois. Daktari huyo alimcheka sana. Wazo zuri, lakini haliwezi kufika mbali kwa sababu George ana watu ambao wanaweza kulishusha chapisho lako ndani ya sekunde chache sana. Haya, na huyo bwana mdogo utakayempa hiyo kazi, roho yake itakuwa iko mikononi mwao. Wazo zuri lakini halina msaada kwa sasa hivi. Mambo ni mawili tu, upigane naye au upigwe. Chagua moja. Usicheke tafadhali, nina hasira kali sana ndani yangu. Kanali Ojo aliongea kwa akiwa anagandisha kwa barafu kitanda alichokuwa amekalia Dr. Royce. Dr. Royce alienda kumshika mikono Kanali huyo na kumwambia amgandishe na yeye sio kitanda bwana. Natamani kufa kabla sijaonana na ndugu yangu. Hivyo kama unaweza nigandishe mimi hapa tafadhali. Natamani kufa kifo ambacho hakitakuwa na maumivu mengi. Nigandishe mimi nipotee kabisa hapa duniani. Yule mtu akikuzidi nguvu nitaweka wapi sura yangu mimi? Dr. George kama ameongea kwa kilia na kumuomba Kanali Ojo amue kwa barafu. Kilikuwa kitendo cha ajabu sana. Ilikuwa ni wazi sasa Dr. Arois alikuwa anamuogopa rafiki yake kuliko hata kifo. Alikuwa anaona bora afe kuliko kukutana na rafiki yake huyo. Kama wasingelikuwa wanamfungia ndani ya chumba hicho, basi angelikuwa ameshajiua muda mrefu sana. Unataka kufa si ndio? Kanali Ojo alimuuliza swali Dr. Royce ambaye alitikia kuwa anahitaji kifo na sio kitu kingine. Sawa, nitampa muda nafasi rafiki yako aje kutazama kifo chako. Akija na yeye nitamua hapo hapo. Si mlipendana sana nyie? Sasa nataka ukajibu maswali yake kuanzia leo. Kwa sila aliwaita vijana wake, walimfunga kamba mwili wa Dr. Royce kisha aliweka kwenye mfuko wa katani. Kanali Ojo alitoka kwenye chumba hicho na kwenda kwenye chumba chake maalum. Aliwaambia vijana wajiandae, wanakwenda vitani. Yeye alishachoshwa na maneno ya watu. Alikuwa anataka ajitokeze wapigane mkono kwa mkono. Mshindi wa hapo awe na nafasi ya kuweza kuendelea kutamba. Alichukua namba za simu za Dr. Mariam na kupiga kwa kutumia namba ya Dr. Royce. Baba, Hera alimuita baba yake Akimshtua kutoka kwenye usingizi uliokuwa umemfanya kusinzia kwenye kiti alipokuwa amekaa pembeni ya kitanda cha binti yake. Naam, kipenzi changu. Yamependeza. Helena alikuwa ameuliza baada ya kujaribu gauni lake ambalo atalivaa kwenye shughuli ya kumwaga. Umependeza sana mamangu. Hapo upo kama dadangu Helen. Nadhani siku hiyo akikuona machozi ya furaha yatatiririka sana kwenye mashavu yake. Nashukuru sana. Bado siku sita dadi. Unaweza ukaniruhusu nikasema asante sasa? Ali mapema sana. Ila kama unaweza kusema asante pia nitapokea. Ulikuwa mwanadamu wa kwanza kunifanya nikaitwa baba. Wala sijasahau furaha ambayo nilikuwa nayo siku ambayo ulipokuja duniani. Nilifurahi sana sana tena. Hata mamangu nilimuona akiwa na furaha kubwa sana. Japo ana wajukuu wengi, ila kukupata wewe ilikuwa ni ndoto ambayo familia yangu yote ilitamani itimie. Miaka 28 na sina mtoto, wazazi walianza kuniuliza mara mbili mbili kama nilikuwa nimemwoa mama yako iliweje labda. Ulipokuja wewe nilikuita Helen, jina la dadangu ambaye amenibeba mara nyingi sana mgongoni mwake kuliko hata mama mwenyewe. Sijawahi kurudisha kiasi kile cha furaha kwako. Ila nina imani ipo siku nitalipa tu, kama sio kwenye maisha haya basi maisha mengine. Asante sana. Niseme tu kwamba umelipa kila nilichokuwa nimekukopesha kwenye hiyo siku. Nyakati ambazo ulikuwa ukitoka kazini na kunibeba zilikuwa ni bora sana. Nadhani hakuna furaha kama ile. Nikiwa sijui kusema neno lolote lile, ulikuwa ukizungumza na mimi. Umekuwa ni mwanaume bora zaidi niliyewahi kukutana naye kwenye hii dunia. Umekuwa maana halisi ya mwanaume anayefaa kuitwa baba. Mamangu alistahili kabisa kukupenda wewe. Miaka yote 18 niliyokuwa niko mbali na wewe, uliishi ndani kabisa ya moyo wangu. Hivyo wala usije kabisa kusema kwamba ulikuwa umeondoka kwenye maisha yangu. Wewe utaendelea kuwa na mimi hata kwenye pumziko langu la milele. Na niwaombee tu mpate mtoto mwingine. Kama atakuwa ni wa kike, mumpe jina langu. Nadhani atafanana sana na mimi na tabasamu langu litakaa tu kwa muda mrefu sana kwenye sura yake. Vipi kama atakuwa wa kiume? Mpende jina la Bernard. Ni jina la mwanaume ambaye amenipenda sana licha ya kujua kila aina ya tatizo langu. Nimeshindwa kumpa nafasi Bernard kwa sababu najua sitaweza kuendelea kuishi kwa muda mrefu. Ila Benny amenipenda sana. Sijui kama atalijua hili na atanielewa. Helena aliongea maneno hayo huku akiwa anatabasamu. Alikuwa hajui kama anaupasua moyo wa babake. Dr. George alishindwa kuendelea kubaki kwenye chumba hicho. Alitoka na kwenda chooni. Huko aliachia machozi yake yatiririke. Dr. Royce alijua kumuumiza kwenye maisha yake. Kwa hasira alizokuwa nazo, alipiga ngumi sinki la kunawia mikono likavunjika na kudondoka chini. Sauti ya kupasuka kwake ilipokuwa imetua chini ndicho kilichomfanya akashtuka na kugundua kwamba alikuwa ameharibu kifaa ndani ya nyumba yake. Simu ya mkewe ilikuwa iko mfukoni mwake. Ujumbe uliingia kwenye simu hiyo. Alitoa simu na kutazama nani ambaye alikuwa ametuma ujumbe huo majira ya usiku. Alishtuka sana kuona ni Dr. Royce. Ujumbe ulikuwa ni wa kutisha vile vile. Nipo kwenye kituo chako cha afya hapa ya macho. Nakupa masaa mawili pekee umefika kushuhudia namna navyomnyonga nduguyo. Ukichelewa utakuta mwili umening'inia tu. Ujumbe huo uliingia kwenye simu ya Dr. Mariam, na bahati nzuri simu ilikuwa mikononi mwa mumewe. Dr. George alifuta ujumbe huo haraka kisha akawa ameenda kwenye chumba cha binti. Alikuta akiwa amepanda kitandani kupumzika tena. Hereni hakuwa na nguvu za kusimama na kutembea kwa muda mrefu toka tukio la kurushwa kwa gari kwenye ile daraja. Alizima simu ya mkewe kisha akawa amekabidhi kwa bintiye. Alimwaga taratibu ili asije akashtukia mchezo kwa babake. Kuna mara alikuwa anaenda. Alitoka kwenye chumba hicho na kuingia ndani ya gari lake. Aliwasha gari na kuondoka haraka sana kwenda kwenye maficho yao. Dakika 45 zilitumika kuweza kufika hapo. Alikuwa imaima. Alimfuata Roni ya Mafufu akiwa bado yupo ubaoni, anahangaika na hesabu za namba gani ampate Kanali Ojo. Hakuna haja kuendelea na hizo hesabu. Huyu nyumbu mzee ametuita mezani yeye mwenyewe. Hivyo kitakachoenda kumkuta leo ni Mungu pekee atuzuie, la sivyo hakuna rangi ambayo hataiona siku ya leo. Dr. George aliongea kwa akiwa anafungua masanduku yake ya silaha. Alitoa mapanga mawili na visu virefu viwili. Alivitazama kwa dakika mbili kisha akamrudisha kwenye ara zake. Kila mmoja bebe silaha anayoona kwamba inaweza kwenda kufanya kazi vizuri kwenye hii vita. Huu ndo usiku wetu wa mwisho. Dr. George aliwaambia vijana wake waliokuwa wametoka nao DRC, Roni ya Mafufu ambaye ni mdunguaji hatari pia Alibeba bunduki yake masafa marefu tayari kwenda kuongeza nguvu. Kila mmoja alikuwa amejiandaa na yuko tayari kwenda kufanya usiku huo kuwa mwisho. Dr. George alikumbuka kitu, aligeukia vijana wake wanne. Nani yupo vizuri zaidi kati yenu? Huyu hapa, huyu hapa. Haya, wewe baki. Ulinde ile eneo na mali zetu. Dr. George alimwambia kijana ambaye wote walimuona yupo vizuri kuliko wenzake. Alikuwa na maana yake kumbakisha kijana huyo nyumbani. Kama itatokea tutakufa wote, basi nenda ukamwambia bibi kwamba tulipambana mpaka dakika ya mwisho, ila bahati haikuwa upande wetu. Dr. George akaongea mwenyewe moyoni huku akiwa anamtazama kijana huyo usoni. Kijana alikuwa amenyong'onyea sana. Alishindwa tu kusema kwamba anataka sana kwenda huko. Pie, Dr. George alipiga mluzi kwa nguvu sana. Vijana waliingia ndani ya gari na kuondoka. Kijijini alikokuwa mama mzazi wa Dr. George, Bi Angela Kabini Siwaware, yani Amviri, umeme ulikuwa umekatika na mama huyo hakuwa amezoea kulala giza. Amviri alipopata mtoto wa kiume alikuwa anatokewa sana na wachawi, hasa majira ya usiku. Jambo hilo likamfanya kushindwa kulala bila mwanga. Walipombadili mtoto jina kutoka kuwa Thomas Kiwato kuwa George Daktari SR, ndipo ndoto hizo zikawa zimekoma. Hata hivyo mama huyo hakuweza kulala tena bila taa. Kiza kilikuwa kinamtisha sana. Mumewe aliwasha mshumaa kutokana na simu zao wote kuzima chaji. Mshumaa uliwaka kwa dakika kadhaa kisha ukazima wenyewe tu. Mumewe alipitiwa na usingizi, ila yeye aliweza kuona mshumaa ukizima wenyewe tu bila kupigwa na upepo. Alienda kwenda kwenye kisosa, alichukua kiberiti na kujaribu kuwasha, lakini hakuna njiti hata moja ambayo ilikuwa inaweza kuwaka. Alisikia tatizo mahali. Alichukua simu yake ili kuwapigia watoto wake. Hakuna ambaye alikuwa na moto wa kuweza kuwaka. Alipogeuka ulipokuwa mshumaa ulikuwa umeshaanza kuwaka. Alihisi akili yake ipo sawa, akapanda kitandani na kupumzika, japo moyoni alikuwa anajua kabisa kwamba kuna sehemu kuna jambo halipo sawa. Usiku wa mwisho, Kanali Ojo na vijana wake watano walifika kwenye jengo kubwa la hospitali ya macho ambayo iliacha kutumika miaka mingi iliyopita. Jengo hilo chakavu sana, kama sio ulinzi wa jeshi la polisi kwenye eneo hilo basi wezi wangelikuwa wameshaiba kila kitu kwenye jengo hilo. Hapo ndio eneo ambalo alichagua kumnyongea Dr. Alois baada ya daktari huyo kumuomba sana amuue ili akutane na Daktari George. Na kama amefunga kitanzi shingoni na mwili mzima alikuwa umefungwa kamba. Alipanda naye mpaka kwenye ghorofa ya tatu. Walivunja kioo kikubwa sana cha korido ya ghorofa hiyo. Hapo ndipo walipokuwa wamepanga kumning'iniza mtu huyo. Kanali Ojo alipewa kiti na kukaa akivuta sigara huku akiwa anamngoja Dr. George afike. Alimpa masaa mawili tu na nusu saa kabla masaa hayo mawili hajatimia gari ikaonekana kufika eneo hilo. Hapakuwa na mwanga eneo hilo, hivyo mwanga wa gari hizo alikuwa anaziona vizuri sana. Alishuka Dr. George kwenye gari na macho yake alikuwa ameenda ghorofa ya tatu alipokuwa ndugu yake huyo. Kanali Ojo alicheka sana kisha kama mpiga teke zito Dr. Alois ambaye alianza kuning'inia akiwa amefungwa kitanzi. Dr. George alichomoa mapanga yake kisha alikuja kwa kasi ya upepo. Je, nini kitatokea kwenye usiku wa mwisho? Dr. George alikitamani kifo kimemfikia haraka kabla hata alivyokuwa amekiomba. I say, basi twende tumalizie sehemu hii hapa ya 11 ambayo ni sehemu ya nyongeza tu msikilizaji, na tuko ndani ya usiku wa mwisho. Kabla hujamaliza msikilizaji, nakukumbusha tu ndani ya SMX App unakutana na simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Gambling City, yani jiji la kamari. Inapatikana huko tayari kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi ndani ya SMX App tayari inapatikana simulizi hiyo. Lakini pia simulizi mpya kutoka kwa George Daktari SR. Tukimaliza hii, tucheki WhatsApp kupitia 0677062012, tutakujuza ni simulizi gani. Tumalizie msikilizaji. Kazi ya Loni ya Mafufu ilikuwa ni kumshusha Dr. Alois kwenye kamba aliyokuwa amening'inia. Alianza na kijana mmoja ambaye alikuwa amesimama kwenye korido hiyo, alimfumua kichwa, risasi kamtupa mpaka ukutani. Kanali Ojo aliruka kwenye kiti chake huku akiwa na panga lake mkononi, aligeuka nyuma kutazama kamba. Kamba ilikuwa imeshakatwa na risasi mbili kutoka kwa Roni ya Mafufu. Eba, mwili wa Dr. Alois uliondoka chini na mwanaume huyo alijibamiza kichwa chini kwa nguvu sana. Vijana waliokuwa chini walimkosa Dr. George. Alikuja kwa kasi akadunda chini kisha akadunda kwenye gari kwa kasi, alipenya na kioo cha korido ya ghorofa ya kwanza. Kwa Kasi alipandisha ngazi na kwenye korido ya pili alikutana na mzee huyo ambaye miaka mingi sana iliyopita alikuwa anamuita baba. Mzee Lamek? Dr. George aliuliza kwa mshangao mkubwa baada ya macho yake kuhakikisha kuwa kile alichokuwa anakiona mbele yake ni sahihi kabisa. Sura ilikuwa ni ile ile, ila kwa kuwa mtazamo ulishabadilika, alimuona tofauti kabisa. Mzee Lamek alitupa chini sigara kisha akamtizama kijana huyo. Hajakwambia ulipotoka kwamba ni dhambi kunijia na mapanga au silaha yoyote ile? Mzee Lamek alikuwa ameongea huku akiwa anatoa panga lake kwenye ala, kisha aliukamata kwa mikono miwili. Seriously? Serious nini bana? Kamata mapanga yako, la sivyo nitakufyeka kichwa ndani ya sekunde moja tu. Okay, acha tujaribu. Kanali Ojo alikamata upanga kisha alishusha pumzi. Alikuja kwa kasi akapita na pigo la kutafuta tumbo la kijana huyo. Dr. George alienda hewani akazunguka na kutua, aligeuka haraka sana. Vumbi la kuta namna lilivyokuwa umechimbwa na panga la mzee huyo likawa limeleta kiza zaidi. Alihisi upepo ukiwa unakuja hivyo, aliweka ngao za mapanga yake. Zilitoka cheche baada ya panga la Kanali Ojo kutua kwenye ngao hiyo. Dr. George alitupwa kasereleka kwa kasi kwenye sakafu hiyo yenye vumbi. Ni mwili wa kijana ambaye alikuwa amepigwa risasi ndio ambao ulikuwa unamzuia kutupwa nje. Kwa kasi alinyanyuka na kukwepa panga lilitua na kugawanya mguu kwa kijana yule ambaye alikuwa ameshafariki tayari. Kanali Ojo alicheka sana baada ya kuona bwana mdogo anafanya kazi ya kumkimbia tu. Sasa alichokuwa nakupa sifa ni kipi? Kwanza wanajua kama utafia hapa hapa alipofia wewe mwenzako ambaye unataka kumtetea. Acha maneno, njoo tumalize hesabu. Kanali Ojo alikuja tena na pigwa tale, panga likapanguliwa kisha alipigwa teke kifuani. Akarudi nyuma bila kupepesa macho, kisu kilikuwa kinakuja usawa tumbo lake. Alipangua akapiga mateke mawili mazito kifuani na usoni. Hapa alitupwa yeye kama fuko la takataka, na mwili ule ule uliomwokoa Dr. George kwenda chini ndo uliomwokoa na yeye. Dr. George alimfuata hapo chini alipokuwa anatema damu mzee huyo. Alimkamata kwa hasira. Kanali Ojo aliona ndo nafasi yake ya kumgandisha mtu huyo. Alimkamata shingoni na kisha kama ameachia barafu yake kwa nguvu kwenye mwili wa Dr. George, mwili uliokaa nyumbani kwa Bibi Ngogwe miaka mitatu. Huu uchawi wao haufanyi kazi. Barafu iliteleza tu na kumfanya Kanali Ojo kushangaa. Dr. George alimzima mzee kwa vichwa viwili vizito sana, kisha alimwacha aheme kwanza. Hakuwa na nia ya kumua hapa hapa. Inakuwa jambo hili? Na binadamu waliokupa wewe huo uwezo ulionao ndio binadamu wao ambao wamenipa mimi uwezo unaoniona nao hapa. No, siamini lakini. Anyway, kamata panga tumalizie pambano. Kanali Ojo aliongea huku akiwa ameshika panga lake anayumba yumba. Dr. George alimtazama mzee huyo. Bado alikuwa anamuona kama mzee Lamek yule yule mlinzi wake wa getini. Mzee alikuja na kujaribu bahati yake, lakini Dr. George alimuwasha namna alivyoweza. Mateke mawili yalimpiga kwenye kifua chake, yalimfanya kifua cha Kanali Ojo kuwa kizito sana. Alijaribu kuinua panga, alijikuta damu chungu nzima imejaa kwenye mdomo wake. Alitema kwa lazima. Damu ilikuwa ni nyeusi na ilionekana hata kwenye kiza hicho. Vingola vya magari mengi ya polisi vikasikika nje. Dr. George aliona watu hao wanaweza kumzuia kufanya alichokuwa anakitaka kufanya. Alikamata panga lake kwa umakini mkubwa, kisha alienda kwa kasi akakata miguu yote miwili ya mzee huyo karibu kabisa na magoti yake. Kanali Ojo alihisi maumivu makali sana ambayo amewahi kuyasababisha kwa watu wengi sana. Askari walifika na kumweka chini ya ulinzi Dr. George ambaye alinyosha mikono juu na kisha alifungwa pingu. Kanali Ojo alikuwa amelala chini huku akijikaza na kucheka namna mwisho wake ulivyokuwa ni wa kujitakia sana. Jeshi la polisi liliwapata Dr. George na Kanali Ojo usiku. Habari ikawa kubwa Afrika Mashariki yote. Huo ukawa ni usiku wa mwisho kwa Dr. George kutumia silaha dhidi ya binadamu wenzake. Pia ukawa ni usiku wa mwisho kwa Kanali Ojo kuweza kutumia nguvu zake kama Sub-Zero. Ukawa ni usiku wa mwisho kwa Dr. Alois kusimama au kufanya chochote kile kwa viungo vyake. Namna alivyokuwa amedondoka kutoka gorofani kulisababisha mwili wote kupoza tangu usiku huo. Baada ya wiki moja, serikali pamoja na mahakama kuu nchini humo ilitangaza kumfutia hukumu ya kifungo cha maisha daktari wa macho Dr. George Daktari Esiara. Serikali ilitangaza kuanza upya kesi ya mauaji ya Rais Mabelo Babu Nzibazuzi, na hivi sasa ikiwa na watuhumiwa halisi pamoja na ushahidi wa kutosha. Kesi iliendeshwa na Jaji Dr. Getruda Mali Mawe Magumu. Sheria ukiwa msumeno wenye makali pande zote uliwakata watu hawa na wao wakapata maumivu waliomsababishia Dr. George. Dr. George aliwasamehe na kugaili kuwaua. Aliridhika na uamuzi wa mahakama Wote wakapelekwa gerezani isipokuwa Dr. Royce ambaye mwili wake ulipooza. Dr. George alimshukuru sana kijana mdogo Ronie Mafufu kwa msaada mkubwa alikuwa ameutoa kwake. Ronie alipokea malipo yake na kupaa kurudi nyumbani kwao nchini Ufaransa, ila tayari alishakuwa familia moja na Dr. George. Maisha yalianza upya sasa baada ya dhoruba kubwa kwenye maisha ya daktari huyo aliyekuwa amesingiziwa kufanya mauaji ya Rais Mabelo Babu Nziba Zozina. Baada ya miaka miwili, Dr. George daktari na mkewe Dr. Mariam alikuwa mbele ya kaburi la binti yao Helen ambaye alikuwa anatimiza mwaka mmoja kwenye mapumziko ya milele. Helen alifanyiwa sherehe ya kuagwa na kile alichokuwa ameomba kilifanyika kwa mapenzi ya kumruhusu binti yake apumzike. Baada ya kutembelea kaburi la mtoto wao, Dr. George alimpa taarifa mkewe kwamba ana safari ya kwenda nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, kisha atapita nchi ya DRC na baada ya hapo angerejea nyumbani. Dr. Mariam ambaye tayari alikuwa ana mimba ya miezi miwili akamruhusu mumewe kwenda kwenye ziara hiyo ya kuwashukuru wote ambao walimsaidia akaweza kurejea nyumbani. Jioni siku Dr. George alimtembelea Kanali Ojo kwenye gereza la kijeshi la Chiporoti. Alimkuta akiwepo kwenye kiti chake tu cha matairi. Heri kama ungeniua tu kwenye ile siku aise. Kanali Ojo alimwambia Dr. George kwa ananyosha mkono wake kumuonyesha Dr. George kwamba hakuwa na nguvu zake za kuweza hata kugandisha vitu. Ndio maana nilikuwa nimekukata miguu. Najua nguvu za Sub-Zero zipo kwenye miguu yenu. Usiposimama kwa nyayo zako basi huna ambacho unaweza kufanya. Hata hivyo ni mtu mwenye moyo mzuri sana. Kama ningelikuwa ni mimi nisingeweza kabisa kumwacha hai mtu kama mimi. Kama ningekuwa usingeweza kupitia maumivu unayopitia sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka upitia maumivu. Nitarudi wakati mwingine nikipata muda. Dr. George aliaga na kuondoka kwenye gereza hilo akiwa na Donald Collins ambaye aliruhusiwa kutoka baada ya maombi ya daktari huyo kwa mkuu wa majeshi. Mona na Jona pia walirudi uraiani kama kawaida. Safari yake ya mwisho usiku huo ilikuwa ni kwenda kwenye hospitali ya taifa ya Mago. Alifika hapo kumwona rafiki yake Dr. Royce. Alikutana na taarifa za kifo cha daktari huyo. Dr. George aliumia sana moyoni mwake. Alibahatika kumwona mara moja pekee daktari huyo akining'inia kwenye kitanzi. Toka pale hakumuona wala kuzungumza naye mpaka leo alipokuja kumuona ndani ya hospitali hiyo na kukuta mwili wake ukiwa hauna uhai. Dr. Royce aliondoka bila kuomba msamaha kwa ndugu yake huyo juu ya yale alikuwa amemtendea. Baada ya kuzunguka sana siku hiyo alfajiri ya siku iliyofuata, Dr. George aliacha ardhi ya Tanzania kwenda nchini Afrika ya Kati kuonana na ndugu zake alioacha huko. Baada ya kutendewa wema kwa kiasi kikubwa, alikumbuka kurudi kusema asante. Mama Lionela alimaliza kusoma kurasa zote 713 za kitabu cha kwanza cha dakika 98. Alishusha pumzi na kujifuta machozi kisha akamgeukia mume wake ambaye alikuwa ameshalala muda mrefu sana. Saa ya ukutani ilikuwa inasema ilikuwa ni 11 kasoro dakika 10. Kulikuwa kumekucha na hakulala hata kidogo. Wewe hebu amka, amka unisikilize vizuri. Malionela alimwamsha mume wake George Daktari kutoka usingizini. George Daktari ambaye ana asili ya kutopendwa kuamshwa anapokuwa amelala, aliamka akiwa na hasira. Unasemaje? Nasemaje nini? Kumekucha bado umelala tu. Amka ujiandae kwenda kazini. Du, aisee, ina maana kwamba hujalala mpaka kumekucha. Unashangaa nini? Kama ulikuwa unataka nione nalala, si usingenifundisha kusoma vitabu vya hadithi. Lakini ukaenda leo mjini, nataka kurudi na kitabu cha pili cha nani anahusika. Usirudi hapa bila hicho kitabu. Ukikikosa nenda nyumba nyingine. Mimi sitokupokea bila kitabu. Una wazimu wewe. Huu wazimu umenipa wewe. Ukirudi bila kitabu sitokupokea. Hakuna shida, nipe basi cha asubuhi. Hivi wewe mwanaume, yani sijalala usiku alafu bado nataka. Jidaktari alimvuta mwilini mwake na kumkumbatia. Alifurahi sana kumuona Marionela akikesha kusoma vitabu. Alimtoa kwenye ukesha akinywa pombe na kupenda starehe mpaka akawa msomaji mzuri wa vitabu. Marionela alisahau kabisa ladha ya pombe. Hivi sasa alikuwa analewa kusikia hata harufu tu ya kitabu kipya. Alimpa mume wake cha asubuhi huku akimsisitiza kwamba jioni asirejee bila kitabu cha pili cha dakika 98. Msikilizaji, huu ndo mwisho wa kitabu cha kwanza cha dakika 98. Nikushukuru wewe msikilizaji ambaye umekuwa nami toka nilipoanza kukusimulia juu ya kitabu hiki cha dakika 98 na anahusika. Mwenyezi Mungu akubariki na karibu tena wakati mwingine. Acha upendo tuongoze, God over everything. Ni George I Mwakalinga Alihitimisha kuandika kitabu hiki siku ya 18 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023. Na mimi director wenu nilikamilisha kusimulia kitabu hiki siku ya 20 ya mwezi huo wa 12 ya mwaka wa 2023. Binafsi ni kushukuru, shukrani hizo zilikuwa kutoka kwa Jui Daktari SR. Ni kushukuru binafsi mimi wewe hapo ambaye umekuwa nami tangu sehemu ya kwanza, msimu wa kwanza mpaka tumefika mwisho. Asante kwa ushirikiano wako, kwa comment, kushare, kulike, lakini kusikiliza tu inatosha sana pia. Uliyelipia kupitia SMX hapo, asante sana. Uliyelipia kupitia WhatsApp, saruti nyingi sana kwako. Tukutane tena katika simulizi nyingine ijayo kutoka kwa George Daktari SR. Nimekujuza kwamba ni check kupitia WhatsApp 0677062012. Nitakujuza simulizi gani itakayofuata kutoka kwa George Daktari SR. Lakini kutoka kwa Fabian Babuya, tuwe pamoja kwenye simulizi kali kweli kweli, Gambling City, jiji la kamari. Huko ni damu juu ya damu. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Kwa sasa niseme bye bye.